Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Wapendwa katika Kristo, sisi wakati wowote tunapowahukumu wengine, tunapaswa kufahamu kwamba huenda hatuna picha kamili, na hivyo huenda tusiwe waadilifu katika hukumu zetu kwa wengine. Magugu ambayo adui fulani aliyapanda kati ya ngano katika mfano unaofundishwa na Yesu leo yalifanana sana na ngano katika ukuaji wao wa mapema, hivi kwamba haikuwezekana kabisa kuamua ipasavyo ngano ni yupi na magugu gani. Mungu ana picha kubwa ya kila kitu na sio hukumu zetu ndogo. Mungu ni mwingi wa rehema na mvumilivu kuliko sisi, ndugu zangu. Leo jambo la kwanza tunalohitaji kujifunza kutoka kwa Injili ni kuhusu kuwa na subira. Wapendwa, kulikuwa na mtakatifu mmoja mashuhuri ambaye tumesikia habari zake kwa kiasi fulani. Yeye ni ndiye kielelezo kamili kwetu ili kuelewa mfano wa leo bado bora zaidi. Alionekana kuwa magugu kwa njia nyingi, lakini alikuwa ngano na hakuwa mwingine bali John Mary Vianney. Wapendwa, jambo la pili muhimu tunalohitaji kujifunza kutoka kwa Injili ya leo ni kuacha kuwahukumu wengine kwa maarifa yetu ya uadilifu na yenye kikomo. Hakuna hata mmoja wetu aliye na mamlaka ya moja kwa moja iliyotolewa kutoka juu ya kuhukumu wengine. Yesu alisema katika Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza, acheni kuhukumu ili msije mkahukumiwa. Ikitokea tukajaribiwa kuwahukumu wengine vibaya, ningependekeza mambo mawili haya. Hebu musikilize ndugu zangu. Kwanza kabisa, fikiria upendo wa Mungu kwa wengine. Hata kama hatuwezi kuona upendo wa Mungu kwa wengine sasa hivi, je, unaweza kumwona Yesu akisulubiwa ndani yao? Na ikiwa tunajikuta tukishindwa kuwa na maoni yasiyofaa juu ya wengine, hatupaswi kuruhusu maoni hayo mabaya yaingilie jinsi tunavyowatendea wengine. Katika mfano huu wa leo, Yesu alishauri kutong'oa magugu kabla ya mavuno, yaani tusiruhusu maoni yetu yaingilie jinsi tunavyowatendea wengine. Wapendwa katika Kristo, watumwa wake wakamwambia, je, wataka twende tukanyongoe? Akajibu, la, mkiyang'oa magugu mpate kung'oa ngano pamoja nao. Katika mfano huu Yesu anatutaka tusimcheze Mungu na kuwahukumu watu, bali tuachie hukumu kwa Mungu. Mungu ni mwingi wa rehema, ni mvumilivu kuliko sisi. Ingekuwa bora kwetu kukazia fikira kuondoa magugu maishani mwetu kuliko kuwahukumu wengine kwa sababu ya magugu yao. Mafundisho ya Yesu mahali pengine yanatusaidia pia katika Mathayo sura ya 7 mstari 3 na 4. Kwa nini unaona kibanzi katika jicho la ndugu yako, lakini huoni boriti iliyo katika jicho lako mwenyewe? Unawezaje kumwambia ndugu yako, acha nikuondoe kibanzi kwenye jicho lako, huku boriti iko kwenye jicho lako? Unafanya nini ili kuondoa danguro kutoka kwa maisha yako? Unapokuwa mgonjwa, unaenda kwa daktari wako ambaye anakupa maagizo. Unapokuwa na magugu maishani mwako, unahitaji dawa ya kiroho. Ndugu zangu, msali kadiri uwezavyo kila siku. Mjaribu soma Biblia kila siku ikiwa wewe ni mgeni katika Kusoma Biblia kwa kawaida, anza na Injili, labda ya Zaburi pia. Ikiwezekana, njoni kanisa kwa misa ya kila siku. Pokea sakramenti ya upatanisho mara kwa mara pia. Ndugu zangu, katika sakramenti hiyo tunapokea sio tu msamaha wa dhambi zetu, bali neema ya kuishi maisha ya Kikristo. Wapendwa katika Kristo, jinsi Yesu anavyotufundisha kupitia Injili ya leo, tujaribu kuwa na subira na tujaribu kwa kutoa hukumu wengine, maana Mungu ana mpango wake kwa kila mmoja wetu. Mungu anatupenda sisi sote bila kujali jinsi tulivyo. Tumpende Mungu, tuendelee kuishi wema. Mungu Mwenyezi atubariki sisi sote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.